Kusema ni nini, ndugu zangu? Namba moja, katika masuala makubwa mengi yanayotukabili mbele yetu, COVID-19 sio mojawapo ya haya masuala makubwa yanayotukabili kama chama na kama nchi. Sio mojawapo, sio la kwanza na sio la tano na pengine sio la 10. Tunalifanya tatizo kubwa, shida ni sisi. Niulize swali tu ili mnielewe. Kuna yeyote miongoni mwenu anayefikiria kwamba kwa vyovyote itakavyokuwa Mahakama ya Rufani ya Tanzania ikasema kamati kuu na baraza kuu la CHADEMA walikosea kuwafukuza wanachama hawa COVID-19, kuna yeyote miongoni mwetu anayefikiria kwamba watarudi kwenye chama na Halima akawa mwenyekiti wa BAWACHA na Grace Tendega akawa katibu mkuu wa BAWACHA na wakaja kwenye kamati kuu ya chama kama ilivyokuwa kabla hatujawafukuza?
Mimi kwangu hilo ni no.
Hakuna. Nimesema hata mahakama ya rufani iseme. In fact, vyote ivwavyo itakavyokuwa, tulishamalizana na COVID-19. Haya kwenye baraza kuu yamekamilisha tu kwa sababu walikuwa wamekata rufaa, na kwa taratibu zetu za katiba ya chama, ukiwafukuza kwenye kamati kuu wanatakiwa wakate rufaa kwenye baraza kuu. Tulikuwa tunatimiza matakwa ya katiba tu, lakini tulishamalizana na COVID-19 tangu Novemba 2020. Tulishamalizana nao. Hiki kilichotokea leo hakibadilishi chochote. Kwa hiyo as an issue, COVID-19 haipaswi kuwa kwenye 10 bora za CHADEMA, kwa sababu tulishamalizana nao. Hata iweje, tulishamalizana nao. Kwa tusipoteze muda mkubwa na nguvu kubwa kuzungumza kitu ambacho in fact sio muhimu tena katika chama chetu, unless kuwa na miongoni mwetu alikuwa anafikiria kwamba hili jambo bado halijakamilika, unless kuwa na miongoni mwetu alikuwa anafikiria kwamba CCM wataacha kuwa CCM, watasikiliza matakwa ya CHADEMA ya kuwafukuza wanachama hao. Kama ulikuwa unafikiria hivyo, tatizo ni la kwako, wala sio la kina Tulia. Fisi haachi kuwa fisi. Mwanakondoo akianza kuamini kwamba fisi ameacha kuwa fisi, mwenye shida ni mwanakondoo. Kuna mambo yamejitokeza hapa. Kuna mazungumzo na Samia wiki ijayo kama alivyosema mwenyekiti, na mazungumzo na Samia tuliyaomba sisi wenyewe, msije mkasahau hiyo. Tulimuomba Magufuli kabla hajafa 2019, na mara baada ya Magufuli kufa siku mbili ndani ya kuteuliwa Samia, kuapishwa Samia kama rais, mimi nilimpigia simu na wiki moja baadaye mwenyekiti akamwandikia barua rasmi, tunataka tukae tuzungumze matatizo ya nchi hii. Hatukumwambia tunataka tukae tuzungumze habari ya COVID-19. Tungeweza kumwambia hivyo kama tulikuwa tunadhani kwamba hatujamalizana nao. Tulimwambia tunataka tukae tuzungumze matatizo ya nchi hii, sio tuzungumze COVID-19, kwa sababu COVID-19 haikuwa tatizo, haikuwa tatizo then, sio tatizo sasa, kwa sababu tulishamalizana nao. Rais Samia akatuandikia barua, aliandika akasema, nashukuru, nitawajulisha siku ya kukutana. Sasa mnafahamu alipokuja Brussels nilikaa naye tukazungumza. Hayo hayakuwa mazungumzo kati ya rais na chama, yalikuwa mazungumzo kati ya rais na kiongozi mmoja wa chama. Mwenyekiti alipotoka gerezani alienda Ikulu kuzungumza na rais. Rais anataka wakazungumze, hakwenda kuzungumza hii ambayo tulikuwa tumeiomba, alienda kuzungumza namna ya kuanza hayo mazungumzo, na amerudi tena wiki iliyopita. Sasa baada ya haya mazungumzo, yale mazungumzo ambayo tulikuwa tunayataka tumepangiwa sasa tarehe wiki ijayo. Sasa swala liko hivi, Tuache kwenda kwa sababu ya COVID-19? Tuache kwenda? Kumbukeni kuna kitu kinaendelea kinaitwa kikosi kazi ambacho nyie mnafahamu na sisi tunafahamu ni uongo tu, ni namna ya kukwepesha hoja. Wametaka sana tuingie, tumekataa, tumekataa hadharani. Haya ambayo tuliyaomba sisi, rais amekubali. Je, tukatae kwa sababu wamekataa kuwatoa COVID-19? Ndio ile hoja ambayo kaka Emmanuel amesema walichofanya wametemea mate hiyo karamu waliotuitia. Sasa je, sisi tunasusa? Tukisusa watasema hivi na watatangaza dunia nzima na kwa Watanzania. Hawa CHADEMA tulianzisha mchakato wa kikosi kazi, tukawaalika wakakataa. Tukaitisha mkutano wa baraza kuu la baraza la vyama vya siasa tukawaita wakakataa. Wakamwandikia rais barua ya kuomba mkutano, akakubali, akawaambia atawajulisha siku, amewajulisha sasa, wamekataa. Hawa ni watu wa aina gani? Na hii dunia halisi tunayoishi hii itasema hawa CHADEMA ni watu wa aina gani? Wamekataa walioitiwa ya baraza la vyama, wamekataa walioitiwa ya TCD, wamekataa na walioyataka walioyaomba wenyewe. Hawa ni watu wasiostahili kuungwa mkono na jumuiya ya kimataifa, kwa sababu katika dunia hii, katika dunia halisi, sio tunayoidhani, ni muhimu kupata international support kwenye mapambano yenu. Kwa hiyo hasira hizi hasira nazozisikia hizi ni hasira za watu ambao kwanza wanafikiria kwamba COVID-19 ni muhimu, pili walikuwa wanafikiria kwamba pengine CCM itakuwa tofauti this time, na tatu, kwa vile wanaona kwamba CCM kumbe ni ile ile na hili COVID-19 ni kubwa sana, kama la COVID-19 haliwezekani, basi tusiende kabisa kwenye mazungumzo, kwa sababu mambo yatakuwa yale yale. Sasa mimi nawaambia hivi, ndugu zangu, kuna kufikiria kwa moyo na kuna kufikiria kwa ubongo. Mimi nadhani tufikirie kwa ubongo. Tukifikiria kwa moyo, hii mioyo yetu iliyojaa hasira hivi itatufanya tufanye maamuzi ambayo hasira zitakapopungua tutagundua kwamba pengine ilikuwa afadhali tungefikiria kwa ubongo. Ndio kusema ya COVID-19 wala hayataathiri mkutano wetu na rais na timu yake. Focus ya mkutano wetu na rais, kama kuna mtu anafikiria tunaenda kujadiliana juu ya COVID-19, naomba nimuondolee hiyo. COVID-19 sio ajenda ya huo mkutano, angalau haitakuwa ajenda yetu. Ajenda yetu namba moja, tunarudishaje mchakato wa katiba mpya? Namba mbili, haki za kisiasa za vyama vya siasa ambazo zimekanyagwa na kukanyagwa tangu 2015. Namba tatu, mfumo mzima wa kisheria ambao umekuwa wa kikandamizaji kuliko maelezo katika kipindi hiki, tunaufanyiaje marekebisho ili kuhakikisha kwamba masheria yote haya ambayo yamekuwa yanatuumiza yanaondolewa katika vitabu vyetu vya sheria. Napozungumza mchakato, namna ya kurudisha mchakato wa katiba ni pamoja na mambo yake yote yanayohusiana nao, ikiwemo kujadiliana maswala yanayohusu mfumo wa uchaguzi, yale ambayo tunapenda kuiita tume huru ya uchaguzi. Ajenda yetu ni kubwa kuliko ajenda Ya Halima Mdee na wenzake 19. Kwa hiyo wale ambao wanapenda tuendelee na mahasira hapa, napendekeza kwenu tuelekeze hasira zetu katika kujipanga kwa ajili ya mapambano ya katiba mpya. Hayo ndiyo yanahitaji hasira zaidi na akili zaidi, sio hili la COVID-19.